Kwa hivyo hakuna neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kama neema ya afya baada ya neematul iman. Na ukitaka kujua hilo, nenda katembee katika mahospitali, nenda kawaangalie wagonjwa. Huyu anatoa sauti, yule analia, na yule anatoa kitunu. Kila mmoja ana maumivu ambayo kwamba anayahisi katika ugonjwa wake. Huyu amepanga foleni, anasubiri mafigo yake yasafishwe, pengine mara mbili ama mara tatu kila wiki anasafishwa figo, na hawezi kusafiri sehemu mpaka ahakikishe kuwa kunayo sehemu ya kusafisha figo. Hawezi kwenda popote. Na yule mwingine asubiri kukatwa mguu kwa sababu sukari imepanda, na yule mwingine asubiri kufanyiwa kimo achomwe kwa sababu saratani imeenea katika mwili wake. Kila mmoja ana janga lake lililompata katika maradhi, ili ujue tuko katika neema kubwa, neema ya afya mimi na wewe, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu nayo. Nenda kazuru katika mustashfayat, katika mahospitali, ujue neema kubwa alokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ya afya. Na ndo maana walikuwa wakisema al-afiyatu ama as-sihhatu tajun ala ru'usi al-asihha la yaraha illa al-alil ama la yaraha illa al-marda. Siha na afya ni taji juu ya vichwa vya wenye afya, lakini taji kama hilo halioni isipokuwa almarda, wale wagonjwa ndio wenye kuliona. Wakati ule una afya huitambui wewe, kwa sababu min shiddati dhuhur alkhafa, jambo likiwa wazi sana basi huwa limefichika. Kwa kuwa liko wazi sana, unaishi na afya yako, hutambui neema kama ile. Lakini wakati utaonjwa na maradhi ndo utajua neema ya afya. Wakati utaonjwa na maradhi ndo utajua neema kama hiyo kubwa aliyokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anahusia sana watu wamwombe Mwenyezi Mungu afya.